Atapata goli 10. Bora hiyo wewe wa karibu karibu. Ya kupewa. Unasikia? Penati ya kupewa huwa wanapewa makoro.
Kwa sasa hivi,
Sisi mpira tunaocheza na refa yeye mwenyewe anakwambia hii refa mtu amedaka, Sonso amedaka mpira.
Kwa sasa hivi Yanga ilivyo, refa lazima achanganyikiwe.
Alivyoangalia watu wanakuja kwa spidi. Hiki kikosi ni kingine, ni moto wa kuotea mbali.
Kwa sasa hivi Yanga ilivyo, refa lazima achanganyikiwe.
Na kinachohitajika sasa hivi tunakwambia hivi, timu iliyoko mbele kama iko kwenye nafasi ya mbali, bora iombe iwai, kwa sababu tutakuwa tunakwenda kwa hesabu ya magoli.
Mpaka tarehe 20 tena umetuwekea mbali.
Ukiwa wa sita magoli yanazidi, ukiwa wa nane magoli yanazidi.
Tarehe 20 mbali sana. Yaani Yanga tena mechi.
Tunaomba wasogee
Jambo moja.
na ili goli moja kupata huyu mzee, kwa sababu ni mzee wetu tunamheshimu, tukaona asiondoke kabu, ila maneno ya Masabwire ndio yamemponza.
Naomba TFF. Nawaomba TFF. Naomba TFF watuwekee mechi tucheze tena Jumamosi, sio mpaka tarehe 20.
Kumpa hilo goli moja tumempa masa.
Watukosesha raza.
Baada ya siku moja mpira.
Watuwekee mechi Jumamosi, sio mpaka tarehe 20. Tunakosa raza.
Yanga tunataka tucheze kila siku, tunataka tucheze kila siku.
Bwana, mimi nimetoka Zanzibar kwa kuogelea kwanza kuja kuangalia mechi hii. Bwana, mimi naitwa Abdi Juma mzee kutoka Zanzibar. Bwana, nimetoka Zanzibar kuja kuangalia mechi hii ya mechi ya kuvutia kabisa. Mechi yenye ladha kabisa. Na nashukuru narudi Zanzibar na furaha.
Katika mchezo huu sasa, kitu gani ambacho wewe umekiona zaidi na furaha yako imekuwaje?
Amba yani furaha kabisa ndio nilifanya kurudi na furaha Zanzibar. Kwanza nimeona ambao mpira unaotakiwa kabisa. Mpira wa pasi, mpira kifupi wenye ladha kabisa. Yaani unafaidika na kiingilio chako. Na mimi naomba TFF hata mchezo wetu sisi na mtani wetu majirani yetu hapo. Bora naomba tuweke Jumamosi tarehe 11 ipo mbali.
Mtani hatuwezi. Mtani hatuwezi.
Mzee wa Mikito Nunu.